Gideoni alipokutana na yule malaika walibishana mara ngapi? Maana malaika waelewekaji hawa, wazushi hawa, walifanya nini kipindi cha Nuhu? Walitumwa kwa Nuhu, walitumwa kwa ajili ya operesheni maalum, lakini wenyewe hao malaika wakawapenda wana wa wanadamu, mabinti wa kidunia. Wakaipenda mishepu ya wanadamu, wakaanza kuoa, wakaanza kuzaa nao. Malaika waeleweki, mimi nakwambia, waendelea kuamini malaika zako hao. Si malaika amenitokea, unamjuaje ni malaika? Thibitisha mara mbili mara tatu. Ndivyo Gideoni alisema. Gideoni akasema, kama wewe ni malaika wa Bwana, naomba usiondoke, kwanza nilete sadaka yangu. Sasa wewe unaamini malaika na sadaka ni mgumu kutoa. Unaamini malaika na ibada zako za kuungaunga, unaamini malaika. Si malaika linitokea, unajuaje kama sio pepo? Kuna wachungaji walikuwa wazuri walipokuwa bado sio wachungaji. Walipoanza kushinda milimani wakatokewa na shetani, na shetani hakujitambulisha kama shetani, hakujitambulisha kama pepo, alijitambulisha kama malaika wa Bwana. Walipotoka kule wakawadharau wachungaji, wakaanzisha makanisa yao. Ndo hao mnawaita manabii wa uongo mpaka leo mnao Tanzania hii, mpaka leo hamwaelewi, kwa sababu walipotoka mlimani waliwasaliti baba zao wa kiroho. Wafuatilia hao manabii, nabii sijui nani sijui nani sijui mtume nani, wafuatilie baba zao wa kiroho ni nani. Waliondoka salama kwa baba zao wa kiroho, wafuatilie. Gideon anabishana na malaika, anasema usinizigue, amuelewekaji nyie, amuaminikaji nyie. Kama wewe ni malaika wa Bwana kweli, umetumwa na Bwana, subiri hapa nilete sadaka. Akaleta nyama iliyochomwa vizuri, yule malaika akaigusa kwa fimbo, nyama ikayeyuka. Akasema bado hatujamalizana na wewe. Akasema kama wewe ni malaika wa Bwana kweli, naomba ngozi hii asubuhi nchi yote iwe na umande, ila ngozi peke yake iwe kavu, nitaamini kwamba ni malaika wa Bwana. Hilo likatimia, sema amina. Bwana kalitimiza, sema amina. Usiniangalie kwa huruma, sema amina. Gideon akasema hatujamalizana bado, tumeteseka vya kutosha. Mimi siamini kama wewe ni malaika wa Mungu umetumwa kihalali. Inawezekana na wewe umetumwa kama wale wa kwa Nuhu. Naomba uniambie kwanza, kesho ngozi peke yake iwe umande, nchi yote iwe nini? Kavu. Tutaelewana mimi na wewe. Pakakucha asubuhi, ngozi ikawa na umande, nchi yote ikawa kavu. Gideon ndipo akasujudu, akasema wewe, nimekuappreciate, nitaenda kufanya unachokitaka. Sasa Yusufu alikurupuka kuondoka na Yesu na mama yake Yesu, wakaondoka wakaenda nchi nyingine, huko wakaenda kuwa watumwa. Wanarudi kwenye nchi yao, tayari mtu mwingine ameshatawaza kuwa mfalme. Yeye atafanya nini? Akianza kupambana, si muhaini huyo, si ni muhaini huyo, mwana wa mapinduzi huyo. Ikabidi awe raia wa kawaida, akawa mchungaji, akawa mchungaji wakati hakuja kuwa mchungaji, akawa mchungaji na kanisa lenyewe alikuwa lina watu 12 tu, miaka nenda rudi. Akiitisha mkutano, kwenye mkutano kwani watu wanakataa? Kwenye mkutano watu wanajaa, wanakuwa wengi.